Shukrani za dhati zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa kata ya Kiwalani tunatoa shukrani za dhati kwake, kwa maana sasa Kiwalani tunaishi maisha bora. Yale maisha bora sasa tunaishi kwa kupata maji safi na salama. Na nikumbushe, kata ya Kiwalani kila ilipokuwa yakitokea magonjwa ya mlipuko, kabla ya zoezi hili tunavyosema, Kiwalani tulikuwa tukitoa watu waliokuwa na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine. Hii ni kwa sababu ya maji tulikuwa tunatumia hayakuwa salama, kwa maana hayakuwa maji safi. Kwa hivyo sasa tuna uhakika kwamba tatizo la kipindupindu, magonjwa ya mlipuko kata ya Kiwalani yatakuwa historia.
Ili waombe kuunganishwa maji, kwa sababu mradi umeletwa kwa wananchi. Kwa hiyo itakuwa si vyema mwananchi ukaacha kutumia mradi ambao gharama za kuunganishwa ni sio kubwa. Kwa hiyo wananchi wajitahidi kwa wingi kuja kuomba ili tusiwavunje nguvu wa DAWASA ambao wametuletea mradi.
Nina uhakika watu wa Kiwalani, mimi nimeingia mwaka 1991, tumekuwa na shida sana ya maji. Wengi wamehamasika baada ya kuona kwamba kuna mabomba ya maji yanakuja. Wito wangu kwa kweli ningependa zaidi kila mmoja alipie ankara za hayo malipo kwa ajili ya kuingiziwa maji nyumbani. Gharama jumla baada ya kuangalia distance kutoka kwenye bomba kubwa mpaka nyumbani, wengi wameshaletewa na wengi nadhani tumeshaanza kulipa. Yes,
Napenda sana na kuwahamasisha wengine ambao wako majumbani ambao hawajawapokea huu mradi wa maji waweze kuupokea na waweze kuachana na haya maji ya visima kwa sababu sio salama. Unakuta sehemu ambapo yamechimbwa na sehemu ambapo vyoo na vitu vingine haviko salama. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wito wangu kwa wakazi wote wa mtaa wa Kigilagila wajiunge na huduma hii ya DAWASA ili waweze kuwa salama zaidi.
Tumeona namna ambavyo mradi ulikuwa ukitekelezwa katika bomba kubwa kule iliyotoka Buza kwenda airport. Ni bomba kubwa, tuna imani kwamba litakuwa na maji muda wote, na hata mabomba yalikuja mtaani ni mabomba makubwa, sio yale madogo ya saizi ndogo. Tulikuwa tukililia maji kwa muda mrefu, sasa maji yamefika kata ya Kiwalani katika mtaa wa Kigilagila. Karibu 70% ya Kigilagila tayari ishaunganishwa na mtandao wa maji. Ni jukumu lao sasa kuomba, na process zipo karibu. Ofisi ya DAWASA imeomba ofisi katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa Kigilagila. Huduma zote zinafanyika hapa. Unakuja unajaza fomu leo, unatembelewa leo, unaainishiwa gharama zako leo, na ukilipia unaunganishiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, ni matarajio yetu kwamba mradi huu utakuwa umemtua ndoo mama kichwani.